Wanawake na wanaume wanaojihusisha na kazi ya ngono nchini Ubelgiji sasa wataweza kusaini mikataba rasmi ya ajira na kufaidika na haki za kazi pana zinazofanana na wataalamu wa sekta nyingine chini ya sheria ambayo ni ya kipekee duniani. Katika sheria hii mpya, wanawake na wanaume wanaojihusisha na kazi ya ngono nchini Ubelgiji kuanzia Disemba 1 mwaka 2024 wameanza kupata bima ya afya, likizo inayolipwa, manufaa ya uzazi, msaada wa ukosefu wa ajira na pensheni. Sheria hii mpya imeweka kanuni kuhusu masaa ya kazi, mshahara na hatua za usalama, ikikabiliana na mapengo mapya ya muda mrefu katika kinga za sheria kwa watu walioko katika sekta hii. Zaidi ya hayo, sheria hii mpya pia inawapa haki wanaojihusisha na kazi ya ngono, ikiwa ni pamoja na haki ya kukataa wateja, kuchagua mbinu zao na kusitisha tendo lolote wakati wowote. Vilevile, sheria hii inaruhusu uwepo wa mashirika yanayowaajiri watu wanaojihusisha na kazi ya ngono ambayo hapo awali yalikuwa yanafanya kazi kwa siri na wamiliki wa mashirika haya walikuwa wakijulikana kwa kijadi kama wawindu. Waajiri sasa lazima wapate ruhusa, wazingatie kanuni kali za usalama na kutimiza masharti ya umma, ikiwa ni pamoja na kutokuwa na hatia za mashambulizi ya kingono au biashara ya binadamu. Lazima watoe kinga na bidhaa za usafi na kuweka vitufe vya dharura katika maeneo ya kazi. Ingawa kazi ya ngono ilitolewa katika makosa ya jinai nchini Ubelgiji mwaka 2022 na ni halali katika nchi kadhaa ikiwemo Ujerumani, Ugiriki, Uholanzi na Uturuki. Ubelgiji inakuwa nchi ya kwanza kuanzisha haki na mikataba ya ajira kwa watu wanaojihusisha na kazi ya ngono. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.